16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona Yesu anatumwa kwa sababu ya Mungu anaachilia upendo wake kwa watu wake. Mungu anapenda ulimwengu na hata anamtoa Yesu ili yale mateso yote ambayo mimi na wewe tulikuwa tukiyapitia na wakati mwingine unayapitia, Yesu amekuja ili kuweza kuyaondoa yote. Na wewe utakapoamini tu ndipo utakapofunguliwa kila aina ya jaribu, kama jaribu alilokutana nalo yule mama wa miaka 12 akiteseka, lakini pia kama jaribu alilokutana nalo yule mama aliyemfuata Elisha. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa katika Bwana, sikiliza nikwambie, ile jaribu na mateso yako, Yesu yuko kwa ajili yako. Kwa hiyo sisi tunapiga hatua kumtafuta Yesu ili tuweze kufunguliwa juu ya kile ambacho tumefungwa nacho, ambapo shetani ametutumikisha, shetani ameingiza mateso, shetani ametutesa. Hivyo Yesu amekuja ili kuweza kufungua maisha yetu, ili aweze kufungua mili yetu, ili aweze kuitakasa afya yetu, aweze kutuokoa na mjaribu shetani ambaye shetani amekusudia kutupeleka jehanamu. Na sisi sasa tunakataa, tunasema tunakwenda kwa Yesu ili tuweze kufunguliwa, ili tuweze kutakaswa, ili tuweze kuwa huru. Yesu aweze kutuweka huru.
Amen.
Amina. Yuko Yesu mbele yako. Alipoacha enzi yake akaja hapa duniani ili aweze kutuondoa katika lile shimo ambalo shetani ametuchimbia. Hilo shimo ambalo shetani amekuchimbia katika ndoa yako, katika maisha yako, katika mwili wako, katika familia yako. Yesu amekuja ili kuleta amani, atupe amani, atupe furaha, tuweze kuishi katika amani yenye furaha juu ya maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na amani yetu inatoka kwa nani? Amani yetu peke yake inatoka kwa Yesu tu. Hakuna mahali tunaweza kuipata amani pasipo kumfuata Yesu, ambaye yeye ndiye ambaye anatunza kile ambacho kinafaa sisi tupokee amani.
Amen.
Maana amesema yeye aaminie hatahukumiwa. Maana yake hata shetani atakaa pembeni, wachawi watakaa pembeni, magonjwa yatakaa pembeni, kila hila zitakaa pembeni, kila changamoto zitakaa pembeni, vyote vitawekwa pembeni. Yesu anasimama mbele, anaongoza maisha yako. Yesu anatembea na wewe, Yesu anasimama na wewe, Yesu anakutembelea, Yesu anatembea katika maisha yako, Yesu anasimama katika uwepo wako. Kila unapokanyaga, Roho wa Bwana anagusa. Kila unapokanyaga, yuko Mungu. Kila unapokanyaga, unapolala, unapokula chakula, yuko Mungu mahali hapo, anaendelea kusimama katikati ya maisha yako. Simama na Yesu leo uweze kumwona Yesu. Simama na Bwana uweze kuona amani. Simama na Yesu, furaha yako izidi. Simama na Yesu, Yesu anakurudishia furaha katikati ya maisha yako. Tuangalie katika Wafilipi sura ile ya 4.